Palipo na giza utaniongoza, mimi nitaweza kufuata. Nakuwa mzima, nivushe salama mautini. Sina hofu kamwe, ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote. Sina hofu kamwe, ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote. Mteteeni Yesu mlio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye aminiki. Mteteeni Yesu, vita ni vikali, leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteeni Yesu kwenye ushujaa, nguvu zenu Beramu, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteeni Yesu, vita ni vikali. Leo siku ya Bwana, atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteeni Yesu mwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudini nyuma. Mteteeni Yesu, vita ni vikali, wengi wamdharau hawamkubali, ila atamiliki, tusitie shaka, kuwa naye vitani washinda hakika. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako.
Oh, hallelujah.
Kama kiti chake hivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako.
Njooni tufurahini kwako. Hey.
Asili ya mema, nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe mahali pema mbinguni nikae. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi, na uoshe kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa mavazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka na uoshe kwa damu ya kondoo. Puani kijito cha tiririka na uoshe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema,
Tuimbe Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Tuimbe ameniokoa Bwana. Oh. Tuimbe ameniokoa Bwana. Yeah. Tuimbe amenisamehe dhambi Bwana yangu. Jamani amenisamehe dhambi yeye Bwana. Naimba mimi. Tuimbe yeye ni mwema kwangu, we Mungu yu mwema, yu mwema. Hakika Mungu yu mwema kwangu, we Bwana yangu. O watu, haleluya kwake, haleluya, haleluya. O tuimbe haleluya Bwana. Oh Bwana wangu. Oh tuimbe haleluya Bwana ye. Haleluya Bwana.
Amen.
Amen.
Nasoma hapo mimi.
I read that verse.
Nilikuwa nasoma kila siku.
I used to read every day.
Heri kila mtu
Blessed that one who fears the Lord, who goes by his way.
amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Mtu huyo tabu ya mikono yake hii
This person, all the effort of his hand, he will truly enjoy it.
atakula. Oh. Alafu najiangalia mikono yangu nataabika kufanya nini?
And again, I look at myself, I'm suffering. What am I suffering in doing?
Sina hela, lakini nimepona kifua kikuu, naweza kushika nyundo, nashinda humu nikigonga misumari na kufanya kazi za mikono.
I don't have money, but I've been healed out of tuberculosis. I'm able to hold a hammer. I stay the whole day here nailing and doing the manual work.
Walio na hela wameleta vifaa, mimi sina cha kutoa, nina nguvu, Mungu ameniponya kifua, wacha nimche Mungu na zile nguvu nimepewa.
Those with the money have brought the items. I don't have anything to give. I'm strong. God has healed my chest. I need to fear him through the energy that he has given me.
Rimba, endeni Nairobi mkajenge, endeni Malindi, tuko huko, niko huko.
Go to Nairobi and construct there. Go to Malindi. We are there.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Huko ni kumcha Mungu huko
That way you are fearing God
na kuenda katika njia yake.
and going by his way.
Anasema tabu ya mikono yako wewe unayemcha na kujifunza kuenda kwa njia yake, tabu yako si bure, utakula mema, utakula mema, utakula mema, utakula mema.
He says, all the effort of your hand that you fear him and learning to go by his way, your trouble and your effort is not in vain. You'll eat good things truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini usile mema?
Why shouldn't you eat good things?
Huna kingi, lakini kile kichache ulichonacho, watu wakitoa malaki yao, naye wasema mia yangu zaka ndio hiyo.
You don't have much, but the little you have, when people give their thousands, you also say this one 100 for my tithe.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wakibarikiwa ndugu wenzao
When people bless other brothers, big things, you've also got some potatoes, okay, maybe some beans.
vitu vikubwa, nawe umepata kiazi au tembe ya maharagwe, unamwambia jirani, shika hii angaa kilo 1 na wewe ule.
You say, neighbor, have this one here.
Kwa ni kumcha Mungu huko na kuenda katika njia yake.
That way you are fearing God and learning to go by his way.
Kesho anasema tabu ya mikono yako utaila, huu upungufu hautaonekana hapa kwa nyumba.
Tomorrow he says, all the effort of your hand, you'll enjoy it. This deficiency will no longer be seen in the house.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe hutabiki, hutabiki kwa mikono yako,
But you don't trouble yourself. You don't suffer through your hands.
wataka watu wakupe vyao vikubwa.
You want people to give them their big things.
Amen.
Amen.
Basi nikawa nikisoma hapo mimi nasema
So I used to read that verse and say, truly.
haya tena, anasema mkeo naye atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
Okay, again he says, your wife too
Oh,
will be like a fruitful vine in your house.
sina nyumba, nitapata nyumba.
I don't have a house, so I'll get a house.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao.
He says your wife will be like a fruitful vine.
Oh, ule utasa utaondoka na kuja kuchelewa kuzaa kutaondoka.
All the barrenness will go away, and delaying to give birth will go away.
Maana Bwana anasema mimi niliyeumba tumbo, mbona nilifunge kwa nini?
Because the Lord says, I who created the womb, why should I lock it up
Na nilete wana karibu na kuzaliwa
and bring the kids close to be bigger, again, not to be born?
tena wasizaliwe? Oh, okay.
Okay.
Niko kwa nyumba ya kukodi,
I've rented a house.
nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I'll have a house with chambers.
Lakini nikisoma huko chini namaliziana hapo juu, anasema heri hii itamjia yeye amchaye Bwana.
But when I read down there, I finish with the upper verse. He says, blessed will come to that one who fears the Lord.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasoma hapo chini kweli, mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, na wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza.
I read down there. Your wife will be like a fruitful vine in your house, and your children like the olive shoots surrounding the table.
Wakati huo sina meza, nikaamini nitapata meza na meza itakuwa na viti.
At that time, I don't have a table. I believed I'll get a table. And the table will have chairs.
Lakini anasema hapo juu, heri hiyo ni kwa yeye amchaye Bwana.
And again he says, that blessedness is to him who fears the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Na yule ambaye anaenenda katika njia yake, si njia ya manunguniko na malaumu.
And that one who is going by his way, not murmuring and blaming.
Umefikia kwa upungufu kidogo, anasema siku hizi si zile za zamani.
You just reach to some deficiency, you are remembering your prayer.
Huko si kumcha Mungu.
That's why you are not fearing God.
Kunung'unika sio kumcha Mungu.
Murmuring is not fearing God.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamchao Mungu hawanung'uniki,
Those who fear God don't murmur.
wanakumngojea Bwana huku wakijifunza kumcha, kutenda
They wait for the Lord as they practice to doing what is right through their hands.
kwa mikono yao. Haleluya!
Hallelujah.
Basi hii kifungu nilikuwa nikisoma sasa hivi.
So I used to read this scripture every day.
Anasema tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
He says, will be blessed that one who fears the Lord.
Atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
He'll be blessed that one who fears the Lord.
Bwana atakubariki kutoka Sayuni,
The Lord will bless you in Zion, so that you may see the beauty of Jerusalem all the days of your life.
uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Kwa hivyo tabu itaondoka na umasikini utaondoka na mashaka yataondoka.
So the trouble will go away, and the poverty will go away, and all the persecutions will go away.
Tena anasema uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
And again he says, so that you may see the beauty of Jerusalem all the days of your life.
Oh, kwa hivyo matabu hizi zitaisha, magonjwa haya yataisha, umasikini utaisha, nitauona uheri wa Yerusalemu.
Okay, so all this trouble will come to an end. All these diseases will go away. The poverty will go away. I'll see the beauty of Jerusalem.
Oh, ananiambia shetani nitakufa 2002.
The devil is telling me I'll die in 2002.
Na hapa nikisoma panasema, ukisoma mstari wa 6 anasema naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
But when I read this verse, it says, when you read verse 6, he says, so that you may see your grandchildren and peace be with Israel.
Wewe pepo unaniambia nitakufa 2001, 2002 sitaiona.
So the devil, you're telling me I'll die 2001. I won't see 2002.
Na hapa imeandikwa nitapata heri
And it's written here, you will be blessed
nione siku za wanao, nikaone wana wa wanangu.
and see my grandchildren.
Akamwambia pepo muongo.
I told the devil, you're a liar.
Haleluya!
Hallelujah.
Muongo shetani kwa jina la Yesu.
You are a liar, the devil, in the name of Jesus.
Kukiri kwako, kukiri kwako, kukiri kwako, kukiri kwako.
Your confession, your confession, your confession.
Ukitembea unakiri nini?
When you're walking, what are you confessing?
Haleluya!
Hallelujah.
Unakiri nini?
What are you confessing?
Si mawazo yako mengi.
Not your too much thinking.
Wokovu hauji kwa mawazo yako mengi.
Salvation doesn't come because you have too much thinking.
Unakiri nini?
What do you confess?
Unaona nini ukitembea?
What do you see what will happen?
Waona kuishi au wanakufa na magonjwa ya laana?
Do you see living or dying from the disease of a curse?
Shida ziko kweli, lakini unakiri nini?
The troubles is there, but what do you confess?
Je, unakiri kupata?
Do you confess receiving?
Unakiri kuokoka?
Do you confess being saved?
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same verse.
Hapo Zaburi 128 utasoma mwenyewe.
You'll read for yourself Psalms 128.
Zaburi 128 utasoma mwenyewe.
Psalms 128, you read in your own time.
Ili tusomee hapo Warumi huyo huyo.
Read for us Romans 10:9-10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thine mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Na Mungu wetu hana upendeleo.
And our God is no respect of person.
Anasema kila mchaye yeye
He says, whoever fears him,
Mungu humfanikisha.
God prospers him.
Siri ni kumcha Mungu, kumwogopa Mungu.
The secret is to fear God. Fearing God.
Kumwogopa Mungu ni nini?
Fearing God means it's learning to forgive people, learning to pardon.
Ni kujifunza kusamehe watu, kujifunza kuachilia. Mahali huna amani, utafuta amani na watu wote.
Where you don't have peace, you seek peace with all men.
Huko ndio kumcha Mungu huko, kusamehe wakukosao, kutendea watu mema,
That's what means to fear God. Forgiving those who transgress against you, doing good to people, the young and the adults.
wadogo kwa wakubwa. Haleluya!
Hallelujah.
Kumcha Mungu.
Fearing God.
Kornelio akajua mambo mawili:
Cornelius knew two things: giving people alms and praying to God every day.
kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Akayashika hayo, akayashika hayo, akaitwa mcha Mungu na mtakatifu wa Mungu.
He held that. He held that. He was called a God-fearing man and the Holy One of God.
Mungu akamuona madamu haya mawili ameyashika haya, wacha nimuongezee mengine.
And God saw him, provided he has held these two, let him Let me add him more.
Na mengine hayo ataongezewaje jamani?
How will he be added more?
Ni mhubiri aje akufundishe.
Is a preacher to come and teach you.
Akaambiwa tuma watu huko Yafa huko.
He was told, send people to Joppa.
Kuna mtu anaitwa Simon atakuja kukwambia la kufanya.
There's someone called Simon. He will come and tell you what to do.
Kwa nini?
Why?
Maana ameonekana ana njaa ya kumcha Mungu.
Because he has been seen. He has a hunger to fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana akili ya kutafuta Mungu.
He has that understanding to seek God.
Amejua mawili, hakuyaacha, kumwomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
He has known two things. He never forsook them, praying to God and giving people alms.
Kuwapa watu sadaka.
Giving people alms.
Amen.
Amen.